Gavana Kawira Mwangaza ni gavana alichaguliwa na wananchi bila pingamizi. Lakini Kawira Mwangaza hakujua ya kwamba alifanya makosa kuingia katika kwenye uhusiano na Kenya Kwanza. Ya kwamba Kawira Mwangaza angesimama bila Kenya Kwanza, Kawira Mwangaza angesimama bila kuyumbayumba hapa na pale, leo hii angekuwa gavana. Lakini punde alipokubali siasa ya Kenya Kwanza, hajui ana support Ruto, hajui ana support GACHAGUA. Sasa ni mwisho, GACHAGUA na Ruto amehakikisha kwamba Kawira Mwangaza amepelekwa nyumbani. Kawira Mwangaza angejiuliza swali moja, ya kwamba wakati alikuwa anachaguliwa, alikuwa anachaguliwa kama kuna candidate wa UDA. Inamaanisha William Ruto, GACHAGUA hawakumpenda, kwa sababu wangempenda wangempea tiketi wa chama chao cha UDA. Kisha Kawira Mwangaza amejikuta kwenye njia panda kwa sababu ye mwenyewe alijitakia. Hii ni funzo kwa wale viongozi ambao wanachaguliwa independent. Inamaanisha ukichaguliwa independent, wananchi ndio waliamini uongozi wako bila kuegemea mirengo yoyote, bila kuegemea upande wa kisiasa. Lakini makosa ya viongozi wetu wa Kenya, wakishachaguliwa na wananchi ambao wale ni wapiga kura waliomchagua bila chama, hawa viongozi wanasahau ya kwamba wanafaa kutekeleza maswala ya jukumu waliowekwa kwenye ofisi watekeleze kama viongozi, kisha wanasahau, wanarudi kufanya matakwa ya viongozi wale wakuu wa Kenya. Ndiposa unaona swala hii ya kuondolewa Kawira Mwangaza hangekuwa na usaidizi, kwa sababu kama GACHAGUA angempenda, angeongelesha na wale seneta wa pande wa Kenya Kwanza ndio wako wengi, angemsuru. Kama Ruto alikuwa anampenda Kawira Mwangaza, Ruto mwenyewe angeongelesha maseneti ili wamzuru, ili asitolewe kwa ofisi kama Kawira Mwangaza. Lakini Kawira Mwangaza alisahau ya kwamba siasa huwa hubadilika, ya kwamba yeye hakukuwa chaguo ya Rais William Ruto, hakukuwa chaguo ya kina Peter Munya, hakukuwa chaguo ya Kiraitu Murungi, hakukuwa chaguo ya GACHAGUA. So, hii ni funzo kwa wale viongozi watakaochaguliwa mwaka 2027 independent. Ukichaguliwa independent, simama tisti, simama na wananchi wale waliokuchagua. Usikuwe mtu ambaye unayumba yumba. Leo uko hapa, kesho uko kule, alafu baadaye unakuja kusema kwamba mimi nafuata serikali. Serikali ni wale wananchi waliokuchagua. Kama kuna serikali ambayo inafaa kusaidia Kawira Mwangaza leo, ni serikali ya Kenya Kwanza. Wao ndio walimdanganya, akawacha wananchi, akaanza kuvurugana na viongozi na wananchi. Ni mara ya kwanza sitampendelea, wala sitamtetea Kawira Mwangaza, ila nitamjulisha ya kwamba lazima ajue ya kwamba alifanya makosa kubwa kukubali shutuma ya kisiasa ambayo anajikoroga mwenyewe. Kuna siku moja Kawira Mwangaza angekuwa mwanasiasa ambaye anajua ground inasema nini. Kuna siku moja mwaka jana, si mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4, William Ruto na GACHAGUA walipokuwa kule Meru, alipopewa nafasi ya kuongea, wananchi walimkataa kabisa. Pili, wananchi walimkataa William Ruto. So hapo ndio Kawira Mwangaza angesoma namna jinsi siasa ilivyo, ya kwamba hapa sitakikani, pia sitakikani William Ruto. Kuna siku Ruto alisema kwamba sitaki ujinga kama hii, siasa kama hii sitaki, kwa mkutano yangu sitaki siasa kama hii. So Kawira Mwangaza hakujua kwa nini Ruto alikuwa anasema sitaki kelele kwenye mkutano yangu, na walikuwa Meru na Kawira Mwangaza, kwa sababu wananchi walimkataa Ruto, kisha wananchi walimkataa wote wawili hadi gavana ambaye ameondolewa kwa ofisi. Siasa hii imefika wakati wananchi wapewe jukumu lao ya kufanya jinsi wanataka. Ya kwamba ukiangalia wenye wana Meru hawana hawalii, hawalalamiki, wamekubali na wamefurahi ya kwamba aende nyumbani kwa sababu wamekuwa na drama. Drama hii imeletwa na Kenya Kwanza, drama hii imeletwa na Kawira Mwangaza, drama hii imeletwa na wale waliokuwa magavana wa Meru. Lazima viongozi wajue, ukichaguliwa na mwananchi, tekeleza nafasi na jukumu rasmi ambayo umepewa na mwananchi ufanye. Uache kurukaruka, leo iko huku, kesho kutwa iko huku. Lazima hawa viongozi wote waliochaguliwa independent, aidha umechaguliwa kichama, Amini ya kwamba wale wananchi ndio walikuchagua, sio chama iliyokuchagua. Chama ni ya wachache, lakini wananchi ni zaidi waliokuona uongozi wako wakakuchaguliwa. So Kawira Mwangaza, tafadhali enda upumzike, ndio ujue ya kwamba siasa haitaki urembo, siasa haitaki mirengo mingi. Kama ulichaguliwa ukaangusha UDA, ukachaguliwa ukaangusha hizo vyama zote independent, kisha unarudi katika kwenye ulingo ya UDA kwa sababu unadanganywa ati Ruto ni rais sijui nani. Sasa hivi uko wapi? Uko nyumbani unatulia kwa sababu ukosefu ya kukosa kujua kiini ya siasa. Bye bye, enda utulie. Next time ukijaliwa kuchaguliwa, utajua ya kwamba lazima usikie ground. Ground tofauti. Kama ground GACHAGUA ndio anasikia ground, utajua kwamba ground ni tofauti. Asanteni sana.